Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala bwana.
Mtu na mpenzi wake.
Eh?
Mapenzi ambayo ni ya moto sasa hivi kiukweli.
Mapenzi ya moto sana.
Sana sana.
E bwana, kuna vitu ambavyo Kajala amesema Harmonize hawezi kuvifanya mpaka anakufa.
Maisha yake yote.
Yaani mpaka Kajala afe. Pale ambapo uwepo wake hautokuwepo duniani labda ndo Harmonize atavifanya.
Kama mimi nikiwa sipo utafanya hicho kitu, lakini nikiwepo sikuruhusu kufanya hicho kitu kuanzia leo. Kwa maana yake
Kwa maana yake watu yani ni mwanzo mwisho.
Kwa maana alikuwa huenda alikuwa hapendi kipindi anamuona tu hivyo asema da, yani huyu ni mzuri, lakini nikiwa anafanya vitu fulani ambavyo sio vizuri, ila nikiwa naye mimi nitajua jinsi ya kumtengeneza. Kwa ndio maana ameweza kuahidi kwamba hawezi tena kufanya vitu hivyo mpaka mimi nakufa.
Da, kwa maana yake nanili watu wanasema kwamba jamani, tuwe tunatunza kumbukumbu, tuwe tunatunza maneno haya yatafanya kazi kwa baadaye, yatatusaidia kwa baadaye.
Yatatusaidia baadaye. Kwamba ushawahi kusema hivi,
Kwa asivi bwana Harmonize na Kajala mapenzi yao bwana, kumbe manake hakuna kitu kitakacho kuja kuwatenganisha.
kuwatenganisha.
Ndio maana Kajala anapata ujasiri wa kusema kwamba kuna vitu ambavyo Harmonize bwana hawezi tena kuvifanya mpaka mimi nitakapokuwa nimekufa.
Nimetoka duniani.
Cha kwanza ni kusuka.
Kwa zile nywele zile, ile style ya anaopenda kusukasuka zile nywele. Kwa maana yake hatutamwona tena Harmonize akiwa amesuka.
Huwezi kumuona Harmonize akiwa amesuka tena.
Lakini yeye ni msanii. Kwa maana yake kama lakini kusuka haruhusiwi.
Yaani atafanya mitindo yote, hakuna tena.
Okay, sawa sawa.
Na ndio maana Harmonize alipokuwa tuna Kajala, kuanzia pale kanyoa, yani sio, yani ile skendo skendo tu mpaka akaanza kutoa adule wimbo sijui kama unamjua mtaje.
Kanyoa. Akaanza kubadilika. Kama unamjua. Kwa maana yake labda huenda alimwambia kwamba ili niweze kukukubali naomba ubadilishe kitu fulani, ubadilishe nywele zako, style ya kusuka mistaki, nataka na kosa Harmonize atakuwa anabaki kwa hivyo hivyo.
Ma breach ayo toa. Sio hivyo hivyo. Si kuna staili nyingi za kunyoa.
Atafanya style zingine. Au yani maana kama ni kunyoa anyoe, lakini sio kusuka. Okay, sawa sawa. Mbona hapo pamoto sana hapo, lakini hapo pamoto kama msanii nataka uwe na uonekane kitu tofauti tofauti.
Sasa hivi kusuka uwanja anaachiwa Diamond. Labda kusuka pia alikuwa labda apendezi.
Nani yeye yale Kajala.
Yani Harmonize alikuwa apendezi kutokana na maoni ya Kajala.
Okay.
Ndio maana amesema hawezi tena kusuka.
Hataki amuone tena akiwa amesuka. Mapenzi ya moto sana. Wanasema mwanamke anakubadilisha kutoka ulipo sehemu maisha uliokuwa unaishi mwanzo, unaenda kwenye maisha mengine kabisa. Kwa Kajala hata kama ukija kuachana atakuwa ameplay part yake kwamba itakuwa ni vile, itakuwa kama vile kumbukumbu. Unajua kipindi kile atakuwa anaangalia picha kwamba da, kipindi nipo na Kajala bana, japo tumeshaachana, tulikuwa tunafanya 1 2 3, alinibadilisha kutoka kwenye kusuka, nilikuwa smart sana.
Lakini pia wengi wanasema kwamba kusuka Harmonize alikuwa apendezi.
Yeah, of course kuna baadhi ya misuko alikuwa apendezi, ila kuna misuko zingine alikuwa anapendeza.
Huyu hapa akaja akasema kwamba bora, maana akisuka anakuwa kama mkate wa kumimina.
Jamani.
Bora asisuke.
Bora asisuke, abaki hivyo hivyo.
Maana akisuka
anakuwa vile mkate wa kumimina.
Maana tusi kubwa sana hiyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mtu kama ametoka Sudani mgeni Tanzania, unaweza jua Kajala ndio mwanamke wa kwanza wa Harmonize. Kumbe.
Mahaba yalivyo.
Alafu akakomea pale.
Eti katoka Sudani. Kwa hiyo kwa nini usitaje hata nchi nyingine? Kwa nini Sudani?
Eti unaweza kadhani Kajala ndio mwanamke wa kwanza kwa Harmonize.
Na Harmonize ndo mwanaume wa kwanza wa Kajala.
Kumbe wa Kajala. Umeasa kwamba afadhali jamani, maana alikuwa kaa Damwa Juma.
Jamani, mbona mnamwandama kijana wa watu?
Kwa sababu kwamba bora kapata mtu sahihi wa kumbadilisha maisha yake bwana. Kwa sababu kwamba mama mzima anavyojifanya mtoto sasa. Huo mdomo mi sipendi.
Wivu hizo, watu wenye chuki, mtu unaumia tu yani, from nowhere tunaumia jamani. Waacheni watu enjoy bana.
Kwa sababu kwamba ila watu bila makeup hawaendi kabisa eti. Kwa sababu kwamba dada kasema hasuki tena. Kwa sababu kwamba kwa kweli Kajala ndio kiboko yake Konde Boy. Kwa sababu kwamba over nini mimi sijaelewa hapo mwisho jamani. Kwa sababu kwamba sisi tusio na wapenzi tunalala saa ngapi? Kwa sababu kwamba anasema kwamba nasemaje hivi Kajala ni mweupe au wa njano jamani?
Kuna mtu wa njano jamani, mkoa mahindi sasa, yale mahindi ya njano jamani.
Jamani.
Mbona hivyo tena?
Kwa sasa kwamba uwi awa awi awa madam kaongea, we nguruwe au pinge ni nani?
Kwamba hakuna kusuka. Unajua Kajala sija kumuona mimi amesuka kwanza.
Kajala mwenyewe asuke.
Swag zake ni hizo hizo za kunyoa, usuke na kuaje.
Sasa alafu wewe mwanaume usuke.
Sasa mimi sipendi kusuka, huenda pia yeye mimi sipendagi kusuka, si vitu kama vile. Kwa sababu ningekuwa napenda ningekuwa nasuka. Mimi Kajala sija kumuona akiwa amesuka, zaidi ya kumuona na mapala, mara amenyoa hivi. Yaani style yake ni ile aina hiyo. Kwa kama vile wakina wale wakina nani na wale wakina amba nani yule wa Marekani? Nataka si shamsahau jina.
Mwingine sasa kwamba hivi Kajala, oh, nimerudia comment kwa sasa kwamba awi awa madam kaongea, nimesharudia comment kwa sasa kwamba tuko tu hapa, internet never forget. Sara alikuwepo pia.
Tunatunza kumbukumbu.
Tuko tu hapa.
Kwamba ogopa sana teknolojia.
Internet never forget.
Wanakuambia ogopa sana teknolojia na Mungu. Ni dakika zile kukumbua na kudhalilika katika maisha yako. Kwa hiyo muogope Mwenyezi Mungu na Mungu.
Teknolojia
Kwa hiyo Mungu utakao muogope kwa sababu anaweza akakumbua. Na teknolojia ndio hizi sasa zinatunza kumbukumbu, watu wanakuwa na simu wanafanyeje, ushaongea hivi, alafu kwa hiyo boss usemaga kabisa hivi kwamba wewe hivi na hivi, leo mbona umeongea hivi tena? Wanakutumia hadi clip, wasema ushawahi kuongea hivi siku fulani. Kwa maana yake ogopa sana vitu kama hivyo viwili, Mungu na teknolojia.
Huyu mwingine akasema kwamba usitukane bwana, kwa sababu kwamba mama mjengo kakataa, sisi ni nani tubishe? Kwa sababu kwamba atasuka mkiachana.
Wakishaachana atarudi kule alikotoka, atarudi kwenye staili yake. Lakini hatutaki waachane bana, wadumu. Kunajua hadi yeye kufikia hadi hatua kwanza kusema kwamba hivi mpaka atakapokufa mimi ndo yani hakuna kusuka tena mpaka atakapokufa. Ameshajihakikishia kwamba kuachana sio leo. Unaona washakula na viapo vya damu, wale washakula hata viapo vya machozi. Kwa hiyo maana yake hatuachani.
Kwamba tutafanya nini ili kuhakikisha kwamba hatuachani?
Kula kiapo cha damu nini. So mapenzi yakiwa mwanzoni of course waga ni burudani sana. Na sio wote ambao wapo kwenye mahusiano mwanzo huwa ni burudani sana, unafurahia sana. Penzi jipya. Unasema da hapa nimeokoa, lakini mwisho wa siku mkianza kuchokana hata mwaka mmoja unasema da simuelewi kabisa, yani si ni nini tu, si nimelogwa. Kumbe hamna, wewe mwenyewe tu umeamua tu, umefikia tu point ya kusema mimi naachana huyu mdada. Unaanza kusingizia umelogwa, kumbe hapana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kusuka aliharibikia mno jamani. Kwa sababu kwamba hawezi kusuka over my dead body. Kwa sababu kwamba sio alitaka kwamba si alitaka kusema Konde for everybody. Maana masikio yangu jamani. Kwa sababu kwamba pombe si maji wadau. Mwingine sasa kwamba tayari jamani kimesha ngatana huko. Kwa sababu kwamba jamani mtuache kidogo na makonde wetu. Bwana weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.
Wako busy.